Niongee basi nawe, naomba nizungumze nawe, naomba tufungue Biblia zetu. Haleluya. Mwanzo, fungua kitabu cha Mwanzo, tuongee mambo mawili matatu. Majira mapya yanakuja na tabia mpya. Ndio somo langu la leo. Character mpya, tabia mpya, mtazamo mpya, jinsi ya kufikiria kuwe tofauti. Think different. Mwana Mungu, kama una fikra za mwaka 2020 katika mwaka gani? 2021 kwa mfano. Mwaka 2020 ulikuwa una sita sita kuanzisha hiyo biashara yako. Alafu umeingia majira mapya na bado una sita sita kuanzisha hiyo biashara yako. Inamaanisha bado una taswira na fikra za mwaka jana, mwaka huu. Waswahili wamenielewa? Ulikuwa una hofu ya kwenda kuomba kazi na umeingia mwaka huu bado hiyo hofu ipo. Unahitaji nikwambie kitu kimoja, bado hujabadilika. Yaani majira yamepinduka ila wewe hujapinduka. Ulikuwa una hofu ya vitu fulani na bado ipo hiyo hofu. You are not serious. Nimekuja kuondolea hofu. Ulikuwa huamini amini kama inawezekana, mpaka mwaka umeisha mzima bado una mashaka mashaka na Bwana. Unajua yale mashaka mashaka, hivi kweli Mungu ataweza kufanya kweli? Hivi Mungu ashawahi kufanya? Unaanza kutafuta hivi kesi kama hii. Hebu sikiliza kwanza hii kesi. Umwambie kwa manya kwako. Unamwambia mtu, sikiliza hii kesi. Unamweleza nini vimepanda vimeshuka. Alafu mwambie, ushasikiaga Mungu amemfanyia mtu jambo muujiza kwenye kesi kama hii? Alafu unaanza kumwangalia mtu, unamsikiliza sasa anapojichanganya na yeye. Haleluya. Katika mwaka huu inabidi uamini kitu kimoja. Biblia inasema hakuna jambo linaloshindikana kwa Bwana. Yaani Mungu hajawahi na hatakuja kushindwa jambo lolote. So wakati ninapokuambia kwamba inawezekana mwezi huu ukaishi maisha ya kurelax mwezi wa kwanza, kwa sababu Mungu ametuahidi ni mwezi wa nini? Kututegemeza kiuchumi kwa namna ambayo hauihangaiki wewe, kwa sababu bado una hofu ya mwaka jana. Niamini mimi, utakuja kusikia shuhuda za watu, lakini wewe hautoshuhudia. Kwa nini? Kwa sababu bado una mindset ya mwaka jana. Bado huamini amini kama Mungu anaweza akafanya. Hivi kweli mimi naweza nikakaa kwenye nyumba ya kodi milioni 3 kwa mwezi? Kama bado una mindset hiyo, hautakuja kukaa kwenye hiyo nyumba. Wewe subiri huko huko. Usitegemee vifanyike kama huviamini. Haleluya. So kizuizi namba moja cha Mungu kutokutendea sisi vitu ambavyo ametuahidi ni kutokuamini kwetu. We doubt God mpaka Mungu anajua kabisa umwamini. Ogopa sana, Mungu anajua umwamini. Yaani Mungu akapima kwenye mizani yake akasema hili neno nimezungumza lakini fulani hajaliamini. Amesikia ila hajafanya nini? Kuna tofauti kati ya kusikia kitu na kuamini kitu, mwana Mungu. Unaweza ukawa unanisikiliza sasa hivi lakini unaamini ninachoongea. So kukaa kwako kimya na kutulia hapo kwenye hicho kiti haimaanishi kwamba unapata neno hili na linakuwa la kwako na halisi maishani mwako. Many Christians, ngoja niwaambie kinachofanya kwa nini Wakristo wengi hawa experience Mungu. Wakienda nyumbani mwa Bwana ni wasikivu wazuri lakini sio waamini wazuri. Unachopitia hapa unamwamini Mungu 20%, asilimia nyingine unaamini katika ujuzi wako, katika mswada wa mtu fulani, msaada kutoka kwa mtu fulani, katika kitu fulani. Kuna mitego yako umeitega. Alafu 20% ndio imani yako kwa Bwana. Biblia unaanza kuambia watu, Mungu amesema jisaidie nami nitakusaidia. Haleluya. Kwa hiyo ushatega mitego yako ya rushwa pale kazini vizuri. Ushamleta mtu yani yule hapo. Imefika point yani akwambie tu nitume kwenye namba gani? Umwambie tuma na kutolea. Unasubiria tu ajichanganye dakika moja, that devil is a liar. Katika mwezi huu hatutokula vya watu. Ndio Nataka kuambia hatutokula vya watu. Tunakula vinavyotoka kwa Bwana tu katika jina la Yesu. Narudia tena, ukiamini. Mimi narudia tu maneno yangu machache. If you believe. Yesu Kristo akasemaje? Akasema ukiamini. If you believe, you will see it happening. Utaona yakitokea. Kwa sababu kuna mtu alimfuata anaitwa Martha. Oh, Mariam. Miriam, I think, oh Martha, one of them. Akamfuata akamwambia, Bwana, Bwana, Lazaro kakaangu amezikwa ana takriban siku 4 sasa hivi. Yesu akamwangalia akamwambia atafanya nini? Akamwambia muamini Mungu. Akasema ni kweli kabisa namwamini Mungu, lakini ameshaanza kunuka na kuoza. Yesu akamwangalia akamwambia, ukiamini kwa Mungu kwamba yote yanawezekana. If you believe in God, you will see it come to pass. Utaona Lazaro akifufuka. If you believe. Jesus anamwambia mtu, amini wewe, lakini mimi ndo ninayefanya, ila nahitaji uamini wewe, sio mimi Yesu. Na wewe amini kwamba kaka yako anafufuka, alafu niachie mimi Yesu nimfufue kaka yako. Ila kwanza fanya nini? So kutokuamini kwangu mimi na wewe kumemfanyaga Mungu asitutendee vitu vingi ulivyoviomba wewe mwenyewe. Umetumia masaa mengi kuomba, lakini umetumia nguvu nyingi kutokuamini pia. Yaani you pray a lot, you believe less. Unasali sana, unaamini kidogo. Alafu unategemea muujiza mkubwa. Haiwezekani. Mwangalie mtu usoni. Mwambie ukiambiwa kwamba mwaka huu unakuwa milionea utaamini? Mwambie ukiambiwa mwaka huu Mungu anakuheshimisha kwenye Tanzania hii utaamini? Do you believe? Imani yako ndogo. Mwangalie mtu usoni, mwambie imani yako ndogo.
Imani yako ndogo.
Okay? Nisomee quickly quickly minister. Nisomee Genesis mwanzo quickly quickly, nipo hapa tu ya. Genesis mwanzo. Leo ni tarehe ngapi ya mwezi wa kwanza?
Tarehe 5.
Tarehe 5. Kwa hiyo tuna siku ngapi zimebaki? Kama 25 ya? In 25 days. Katika siku 25.
Oh yes.
Tukiamini. Fully believe. Sio maybe believe. Usiwe kama Naaman ambaye ameambiwa kaoge tu kwenye maji alafu nakuwa umepona. Anaanza kuleta story ndefu. Mimi nikaoge kwenye maji haya, maji yenyewe machafu yananuka, kuna mende, sijui kuna nini, kuna vyura, si bora nikaogea maji ya nchini kwangu ambayo ya masafi ya blue. Akaongea mambo, mwisho wa siku mtoto mdogo akamwambia, mzee, kwani shida nini? Si uingie tu kwenye maji. Wewe amini tu. Mgeuke jirani yako, wewe amini tu. Just believe. Au upungukiwi kitu ukiamini. Just amini, afu ona sasa nini kinatokea. But we question God. Tunamchambua chambua Mungu. Yaani tunamwedit Mungu mpaka Mungu akiangalia anasema kweli nimeeditiwa mimi. Hey. You edit God, you think. Yaani ninaweza nikaja hapa nikamwambia Mungu amekukumbuka, ukaanza sasa kufikiria yo Mungu amenikumbuka. Mungu amenikumbuka kwenye lipi? Hapa katikati nilimuomba Mungu lipi? Unaanza kutafuta, unakosa, unasema ngoja nirudi wiki mbili zilizopita, unaanza kutafuta. Hivi Mungu hivi unaanza kumtafuta. Hivi Mungu akimwambia mtu amemkumbuka, maana yake you are editing God. Just believe Mungu amekukumbuka. Finish. Mengine mwachie sasa huyo aliyosema amekukumbuka akukumbuke. But when you start thinking and questioning God, hata hilo jambo likitokea utaanza kujiuliza ndio hili nini? Au sio hili, kuna lingine. When the miracle kama muujiza ukija, unaanza sasa tayari umeshazoea kumwedit Mungu. Mungu anaweza kukufanyia kitu leo mwana Mungu ambapo umemuomba miaka 10 na bado ukadoubt, ukasema huyu sio Mungu. Haiwezi ikawa rahisi. What nonsense is that? Unataka iweje? Haiwezi ikawa tu hivi tu, yani kirahisi rahisi tu hivi nimevikwa pete. Kirahisi Rahisi tu eti akaunti yangu ina mamilioni yametulia. Yaani kirahisi. Unaanza kuona au nimekuwa Freemason bila kujua. Si ndio kuna watu wanakuambia siku hizi unaweza ukaunganishwa bila kujua. Au nimekuwa mchawi mimi, unaona? Kuna vitu kama vile. Hapana. If you believe kwamba kuna Mungu aliyeweza kusimamisha dunia, alafu jua likawa hali, yani dunia haizunguki.
Amen. Amen. Yes.
Ila Biblia inakwambia alisimamisha nini? Jua. Kwa sababu sayansi ya muda ule ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo walikuwa wanaamini kwamba jua ndio linalotembea, sio dunia. But the real truth ni kwamba dunia ilisimamishwa, ikaacha kuzunguka.
Yes.
Mwana wa Mungu, yakalabadusi. If you ukatoka hapa kaenda kwa wanasayansi, collect wanasayansi wote duniani afu kaa nao, waambie kuna siku dunia ilisimama, watakwambia wewe umekuwa mchawi. Wewe mpelekeni, wanapenda mirembe. There is an idiot amekuja katikati yetu. They will never believe kwamba inawezekana dunia ikafanya nini.
Ikasimama.
But mimi na wewe, because sio wa dunia hii, kwa sababu sio wa ulimwengu huu, we believe in a God ambaye ameumba hiyo dunia. Kama ameweza kuumba, anaweza akaisimamisha. But mtu wa mataifa hawezi akaelewa. So nilichokuja kuambia leo kwamba tunaingia kwenye new season, na season tushaingia na tupo humo ndani sasa hivi. Inakupasa wewe usiwe na mentality, fikra za mtu wa duniani. Ukiwaza kama mjomba wako anavyowaza leo, umefeli. Ila ukiwaza kama mwana wa Mungu aliye hai, ambaye anakuambia nilikufa kwa ajili yako nikafufuka nikapaa. Hebu mumfuate mtu wa duniani mwambie kwamba kuna mtu alikufa akafufuka alafu akapaa. Atakwambia what are you saying? Alikufa akafufuka akapaa. There is nothing like that, kwa sababu kanuni za dunia haziruhusu. But sons, wana wa Mungu, we break the law of the world. Tunavunja kanuni za dunia. Hujaweza kunielewa tu. Ngoja nikueleze, pale ambapo malaika anamtokea mwanadamu, kikawaida hairuhusiwi duniani kuwa hivyo. Kwa sababu kanuni za duniani haziruhusu roho imanifest duniani. Anaruhusu watu wenye miili tu. Ndio maana wewe tangia umezaliwa hujawahi kuona chochote zaidi ya huyo mtu aliyokaa pembeni yako. Mwenye mwili na macho kama wewe, masikio kama wewe. Lakini kuna watu ambao they believe beyond, wanaamini kwamba kuna the supernatural world, ulimwengu ambao unaendeshwa na roho. Na huo ulimwengu ili uweze kukupa wewe unachotaka, inakupasa kwanza uamini. Ukiamini, nimekuja kumsaidia mtu ambaye ana mashaka mashaka na Elohim. Anawaza sana. Hiyo unafahamu? Kuna mtu akienda kanisani akakuta siti, labda kwa mfano siku moja uje kanisani alafu ukakuta mstari mmoja alafu na viti vyote viko wazi. Hivi unafahamu wewe utapata shida kuliko mimi. Yaani wewe utaanza kujiuliza, yaani ibada haitofanyika siku hiyo kwako. Kichwa kitakusumbua, utazunguka, utajaribu kumuelewa Mungu what is happening. Mimi nitajua tu haya ni majira. Na baada ya majira hayo kuna makubwa mazuri yanakuja. Wewe kwa sababu una mentality ya kila siku mambo ni vile vile kama unavyoonaga, you will never understand seasons. Majira yakipinduka na yanapinduka na lazima yapinduke, kwa sababu wewe sasa hivi umefanyika kuwa mwana wa Mungu. That means the calendar unaotembea nayo ni ya Mungu. Yaani Mungu ana kalenda yake, mwana wa Mungu. He has his own calendar. Ndio maana mwaka huu anaweza kuambia mwaka huu nina focus kwenye huduma yenu kwenye jambo hili. Lakini sasa shida ni kwamba una kalenda saba za Mungu. Una kalenda ya Angels of God Ministries, una kalenda ya Fire Fire Ministries, una kalenda ya Fire Ministries, una kalenda ya By Fire by Force Ministries, una kalenda. Wewe miaka yote duniani ni yako, kila ministry mwaka hii ni ya kwangu, mwaka huu ni ya kwangu. Sasa God ajui sasa.
Kalenda ipi? Yaani sizo. Mtokeza ninakwambia uwe na kalenda moja ambayo inasema majira yanayoendana na maisha yako. Naomba mtu mmoja nisomee Mwanzo. Read for me Mwanzo tafadhali. Mwanzo 22. Naomba kila mtu mwenye Biblia afungue Mwanzo 22. Nikuonyeshe kitu kizuri alafu tuende nyumbani.
Mwanzo mlango wa 22.
Inasemaje?
Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia.
Ikawa baada ya haya mambo yote, majira fulani alikuja Mungu akasema, let me test Ibrahim. Ni mjaribu jaribu. That means kuna seasons ambazo Mungu anawajaribu wanadamu. Kuna sehemu Biblia inasema Mungu hawezi kufanya kumjibu, kumweka, hapana. Ukienda kusoma that part inakwambia God can never tempt, not test. Kuna temptation, kukutia vishawishini ili utende dhambi, na kuna majaribu, trials. Vitu viwili. That scripture inaongelea, ukienda kwenye the original Bible inaongelea Mungu aweza kukutia wewe kwenye vishawishi vya kutenda dhambi. But rafiki yangu, kwenye kupima imani yako, mzee mzuri sana kwenye hizo mambo. Anakuangalia unaweza uwezi. Ngoja nimwangalie. Anachezaga michezo. Asipofanya hivyo atajithibitishaje unampenda? Eh? Hawezi, anabidi kuna wale watu ambao wanaona huyu ngoja amefika level. Wewe, so dhambi haihusiani hapo. No, haviingiliani na dhambi. Vinaingiliana na kumpenda na kumtii kwako Mungu. Vitu viwili tofauti. So Mungu akwambie huyu kalale na huyo kaue watu, hamna hizo vitu. God will come, alafu akwambie binti yangu nao, kijana wangu nao. Unaonaje usiende ibadani mwezi huu mzima? Alafu mwenyewe anasema ndio mzee, siende ibadani. Anaona umefeli, mpumbavu, hana akili, an idiot, ana mawazo ya kijinga huyu. Unashindaje hivi? Umeshinda hata kujiongeza kwamba Biblia anasema heri. Daudi akasemaje? Naifurahia waliponiambia. Unatakiwa umrudie Bwana umwambie kwenye Biblia yako inaniambia hivi. Nilifurahi nilivyoambiwa ninaenda wapi? Nyumbani mwa Bwana. So God, mimi sijui una plan gani, ila naenda nyumbani kwako. And then Mungu anakuangalia anasema, huyu mtoto anajitambua. Lakini wewe Mungu akafuata akamwambia, unaonaje mwezi huu ukala bata? Mimi nakwambia watasema ile maisha mzuri. Kwanza pale Angels of God watu wamekuwa wengi wengi, kuna joto na sasa. Naomba nisamehe, tumalizie. Tumalizie.
Mwanzo mlango wa 22 kuanzia mstari wa kwanza.
Unasemaje? Tembea haraka haraka.
Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema mimi hapa.
Ndio.
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia.
Now, Mungu anajua udhaifu wa mwanadamu. Wanadamu wengi udhaifu wetu upo kwenye vitu tunavyovipenda. Naomba nirudie tena. Unachokipenda ndio udhaifu wako. Angalia mtu useme. Mwambie unachokipenda ndio udhaifu wako. Kuna Ibrahim alipewa kitu na Mungu. Kama wewe unavyopewaga vitu na nani? Alafu Mungu akakitaka kile kitu. Akamwambia namtaka mtoto wako ambaye nimekupa juzi. Namtaka. Nikamchinje mtoto wako awe sadaka kwenye madhabahu, kwenye mlima fulani, kamkate shingo, mchome moto, mimi nisikie harufu nzuri. Ndio nitaamini unanipenda. Haleluya. Ibrahim anapewa maelekezo na Mungu ya kwenda kumtoa mtoto pekee ambaye amempata kwenye umri mrefu, miaka 100. Alafu anaambiwa na Mungu kwamba sio tu kwamba huyu Isaka anamtaka, hapana, ila wewe ndio unatakiwa ufanye tendo hilo. Unajua kuna ile mpe kijakazi wako akamtolea mtoto wako sadaka, inakuwa at least, ila anaambiwa wewe mwenyewe ndio unaenda kumchinja mtoto wako kichwa, akata kichwa chake. Toa kichwa, weka kichwa kule, mwili huku. Yeah. Elohim ameongea.
Katika historia ya dunia hakujawahi kutokea sehemu ambayo Mungu ameshaifanya kitu kama hiko kabla Ibrahim. That means Ibrahim alikuwa na kila kigezo cha kusema wewe sio Mungu. Kwa sababu Mungu ninayemjua mimi hafanyagi hizi mambo. Huyu ni Mungu mpagani anayefanyaga mambo kama haya. Kanisa langu sijui limeenda wapi. But Ibrahim did not question God. Kama wewe ungeanza kusema, ungemtafuta kwanza mtu. Hebu niambie. Hivi. Unaanza kwanza kuuliza sauti ya Mungu ambayo umekuwa ukisema unaisikiaga, but siku hiyo utaanza kusema hapana. Hebu ngoja nimuulize mtu mmoja, labda mimi sisikiagi sauti ya Mungu. Hebu njoo. Sauti ya Mungu ikoje? Hivi Mungu akiongea wewe, hebu nieleze akiongea na wewe. Why? Because you are trying to edit God. Hallelujah, wangapi wanaelewa? So akamwambiaje, mtoe mtoto wako, tumalizie hapo. Twende. Nikueleze kitu kizuri.
Akamwambia, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe. Akachanja kuni,
Asubuhi, the next day, ameambiwa usiku, kaenda asubuhi. Do you think Ibrahim alikuwa mpende mtoto wake? Mwana Mungu, usiniangalie mimi, mwangalie jirani yako, muulize hilo swali. Unadhani Ibrahim alikuwa mpende mtoto wake? Asubuhi, kaambiwa usiku, asubuhi mtu kamteka anakuambia alfajiri na mapema. Ametoka. Amani. Wewe ungejivuta vuta. Ungejizunguka kwanza, ungemwambia Mungu leo naumwa. Nimepata homa ghafla. Yesu, naomba nitafanya kesho. Leo hapana. Leo hapana jamani, leo hapana Yesu. Usinifanyie hivyo, usiniue Yesu. Hebu niache kwanza. Yaani unaweza kumwambia Bwana hebu niache kwanza. Leo najisikia kichefuchefu, najisikia kufa kufa, yaani najisikia ovyo. Pressure zinapanda. Ila Ibrahim asubuhi na mapema akaamka. Amebijana njoo. Wewe na wewe fulani, haya. Chukueni punda, haya. Weka haya. Isaka, vaa viatu, haya twende. Twende huku nikakuchinje mtoto wangu vizuri. Na hivi ndivyo anavyosema Bwana. Mimi nampenda Elohim. Aya, afu Mungu anakaa anaangalia the movie. Enjoying. Mimi nakwambia anapenda drama. The Bible inakwambia Mungu alikaa akawaza akasema ngoja nimjaribu mtu. Si drama hizo. Let me try this guy. Akatengeneza movie. Akawaza, huyu ni mjaribu jaribu vipi? Akawaza kaona mtoto. Hebu imagine Mungu anamwazia mwanadamu mpaka anakuja na plan. That means Mungu anaweza akakuwazia mema pia, akaja na plan. Sijui kama unanielewa. Anaweza akawaza juu ya 2021 yetu afu akatengeneza plan jinsi ya kutufanya tutoboe mwaka huu katika jina la Yesu. Mwana Mungu, it is possible. Tuendelee. Malizia, malizia, malizia.
akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Akaenda mpaka mahali alipoambiwa.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali.
Ndio.
Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tunakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Ndio.
Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
Ndio.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu.
Now you see. Wewe niwaambie kitu kimoja. Isaka alizungumza, sio Isaka. Ya? Ila Mungu aliamsha moyo wa Isaka kuzungumza vile.
Akijua kabisa Ibrahim ataposikia maneno haya yatamchoma moyoni, kwamba mtoto wangu mwenyewe ananiuliza juu ya kondoo, kwa mtoto wangu amefanyika kuwa kama kondoo. Yaani sio kama unanielewa. Kwamba alafu Mungu akataka kusikia kauli na kinywa chake kitatoa maneno gani kutoka moyoni. Alafu sikia, bado katika hiyo hiyo akamtaja Bwana. Mimi ndo ninapompendaga Ibrahim, akasema Bwana atatoa mwenyewe. No, wewe ungeanza kusema mtoto wangu, wewe acha tuende tutajua huko kwamba yaani mwanangu Isaka mwanangu. Hebu nikukumbatie kumbatia kwa mara ya mwisho mwanangu. Ila Ibrahim kwenye ile hali na uchungu na huzuni na maumivu, na bado akasema the Lord, kamtaja mzee. Kama unanielewa. Mgeukie jirani yako mwambie usinishangae. Mwezi huu ni wale tu wanayemtumainia Bwana ambao watakuja na shuhuda za kibabe kwa jina la Yesu.
Watakuja na shuhuda za kibabe kwa jina la Yesu.
Kwenye shida yake bado akamtaja Bwana. Akasema mzee atategemeza mwenye mia don't the Lord. Wewe hapo ungeanza kumwambia Bwana Eloi Eloi lama sabachthani, mbona umeniacha? Mungu wangu, Mungu. Hivi Mungu kweli? Unaanza kuangalia angani ukitegemea ishara. Biblia Yesu akasema hamna ishara inakuja. Give me a sign. Nipe ishara, umekataa. Ishara kwamba Mungu umegairi amri. Yesu, Yesu, Yesu. Ila Mungu akamwambia hajaongea kitu. Ameshaongea jana usiku kakaa kimya. Anaangalia sasa jinsi utendaji kazi unamfanyia. My point ni nini? Kwenye hali, kwenye namna ngumu unayopitia, kinywa chako kina confess nini? Ibrahim bado alimpa utukufu nani? Mungu. Akasema Bwana atatoa. Atajitolea mwenyewe. The Lord shall provide. Yaani bado kwamba akamrudishia mpira mzee. Mwana Mungu, yani ambaye kitu moja. Katika scripture nzima kauli ya kibabe ndio hiyo. Hamna nyingine. It is kwenye chapter 22, 22 ya Mwanzo 22. Kauli ya kibabe aliyozungumza Ibrahim ndio hiyo. Kwamba the Lord shall. Hebu nisome tena. Naomba anze alipo Isaka alipoongea.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena,
Watu wa nyumbani kwako wanakuuliza, mtu wa Mungu, sasa kodi tutalipaje?
babangu, naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Watu wanayekudai wanataka hela zao, alafu watu wa nyumbani kwako wanakuambia ukiwapa madeni yao kalipa itakuwa kuwaje? Tunaelekea kulipa hili, kuna bili hapa ipo mbeleni, mtu wa Mungu. My wife, my husband, my brother, my sister. Unapotoa hiyo hela yote unaenda eti sijui unafanya fanya nini, sijui nini. Why you are doing that? Sijui kuna prophetic class, sijui una chuo cha manabii, sijui cha kinabii. Unapofanya hivyo, hiyo 300,000 tungeongezea kwenye kodi. What are you doing? Isaka anamuuliza Mungu. Wakati wewe umenielewa nilichoongea? Vizuri sana, naelewa. What do you think registration yako na Isaka yupi is bigger? Yupi ni wa kibabe? Registration ya prophetic class au Isaka? Isaac alikuwa anauliza. Sasa unaponitoa, yani mzee, ile kwa inaenda kuwaje? And then katika hali hiyo Ibrahim akanena. Akasema kwamba mwezi wa kwanza na miezi mingine yote Mungu anafanya kwani mzao Bwana
Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka kuteketezwa?
ndio.
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili.
That means Mungu atajipatia. Tuendelee.
Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
Ndio.
Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe.
So at that point Ibrahim alishakuwa moyoni mwake yuko na nia moja tu, kumtolea Bwana anachotaka. Mwangalie mtu usoni, mwambie ukiwa mchoyo mchoyo, sio tu kwenye mwezi huu, mwaka huu, unajua kabisa mtoto wa jirani yako anahitaji kodi, mwambie huyo mtu anahitaji ada ya shule, na wewe unayo hiyo hela ndani,
Na wewe unayo hela ndani,
ila unataka uongeze kwenye mtaji wa biashara.
nataka uongeze kwenye mtaji wa biashara hiyo biashara.
Mwambie hiyo biashara yako. Nimekuja kukwambia unapinduka pinduka, ndio tumeanza kupinduka pinduka hivi sasa. Mwana Mungu, unajua kabisa mtoto wa dada yako, kakako hawana mbele wala hata uniform. Unajua uniform za shule hawajui, wala anayerudia uniform za mwaka jana. Daftari moja lina masomo matano. Hesabu mbele kidogo, kienda mbele kidogo una hesabu, una biology. Yaani daftari moja lina masomo yote. Mpaka mwalimu akianza kusahihisha anaanza kutafuta sehemu yake ambapo somo lake lipo. Pita hapa walimu wengine anafika hapa karibu. Alafu wewe una hata iko 10,000 ukijua kabisa. Tena wengine watu tulivyokuwa kama wachawi wa Kristo tunamtia moyo. Yaani tunaweza kumtia moyo. Yesu atafanya tu, usijali. Wewe unayo hiyo hela. Atafanyaje wakati wewe umeletwa kusikia hili jambo na unalisikia na liko ndani ya uwezo wako, lakini unakuwa mchoyo ukitegemea kwamba utatembea kwenye divine provision. That devil is a lie. Haitokuja kutokea. If wewe ukashindwa kutoa na kumwamini Bwana kwamba ninavyotoa kwa huyu mtoto, watoto wangu milele yote hawatokuja kutaabika na kuhangaika kwenye shule yao, ukaamini hivyo, Mungu amepitisha. Ila wewe unategemea watoto wako siku zote wao wanaenda shule vizuri, alafu hujawahi hata siku moja kulipa hata nusu ya ada ya mtoto wa mtu. Hey, Bwana Mungu, unafikiri inakuwa rahisi hivyo? Nini kitasimama kwenye ulimwengu wa roho kulinda ada ya watoto wako? Hamna kitu. Kwa sababu you have never in your life hata kuthubutu, hata kuwaza kumlipia mtu ile nini school fees sote ile yote, hata basi changisha changisha, jichange, ongezea tu imradi. Haina hata kuja kutokea. Narudia tena, weka na hiyo 10,000 yako ukadhani kwamba 10,000 itazaa. 10,000 haiwezi kazaa, ila ukipanda mbegu kwa mtu itazaa. Ila as long as iko mkononi mwako haizai. Hata kwenye kanuni ya biashara nakwambia usipowekeza usitegemee kupata kitu. Ukawa na mamilioni 10 benki, hiyo milioni 10 mwana Mungu hata ukaikalia hapo haitozaa. Itabaki milioni ngapi? 10. That means your kipato chako siku zote hakitovuka the level ya milioni 10. Because hauja place mbegu yoyote duniani. Chochote unachopata kinaingia tumboni. Chochote unachopata kinakuja madhabahuni mwa Bwana. Ni vizuri tena, Mungu akubariki kwa maana unaendesha huduma ya Bwana. Ila kuna other codes unaweza ukamchallenge Mungu, kumwambia namlipia huyu kodi, mimi nikija kuhangaika kwenye kodi ya Elohim God. Una uwezo wa kumdai Mungu. Do you know unaweza kumdai Mungu? Kuna mfalme anaitwa nani? Ezekiel. Kwenye Biblia aliambiwa unakufa, weka mambo ya nyumbani kwako vizuri, kwenye kitabu cha Isaya. Akasema, nabii wa Bwana, nimekuelewa. Toka kwanza. Alafu Biblia anasema akageuka akautazamia ukuta, akaanza kumwambia Mungu, kumbuka mema niliyofanya. Kumbuka mzee, yamkini umejisahau. Let me remind you kwamba kuna fulani nilimnunulia viatu, kuna fulani nilimnunulia shati, alikuwa na shati moja. Kuna fulani ambaye alikuwa anaumwa macho, nikamnunulia miwani.
Unafikiri kila kitu unaombea tu. Kuna fulani alikuwa na malaria siku moja nikamnunulia dawa. Remember. Hii tabu ninayopitia, Elohim remember, kumbuka. Wewe utamwambia Mungu nini? Ndio nakwambia utambana wapi Mungu? Una cha kusema, ndio maana hatuna hata maombi ya kuomba. Hivi unafahamu? Kwa Kristo tunaomba. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Yesu, asante, asante. Yaani unabadilisha tu melody, asante Yesu, asante Yesu, asante, asante. Thank you Jesus. Jesus. Joking my friend. Alafu tegemea divine provision. Haitakuja kutokea tu fedha. Utakuza naye. Wewe toka hapo. Kamkuta mtu pale mtaani ambao hajielewelewi, mwambie njoo hapa. Tafuta hata mteja, mwambie unataka nini? Sijala bwana. Kwanza wiki nzima. Chakula shilingi ngapi kwa siku? Mchana 1500, jioni 1000, kwa 3000 kwa siku. Na kulisha siku 7. Kamlishe teja, usimlishe Mkristo mlokole, kamlishe teja anayevuta madawa kulevya, kamlishe chakula. Alafu siku moja simama mbele za Mungu mwambie kumbuka yule teja nilimlisha wiki nzima. Alafu see what God can do. Na true. Wewe unadhani eti ukiwafanyia wema watu wa nyumbani kwako ndio unabarikiwa? Biblia inaenda inakwambia ukiwaombea unaowapenda haina nguvu kama ukiwaombea adui zako. That means when you're doing out of your comfort zone, nje ya mazingira uliyoyazoea ukaenda extra mile. Ndio maana nasema kama umezoea kutoa sadaka 1000, usije mwana wa Mungu ukategemea siku moja utatoa sadaka 100,000. Utaitoa wapi hiyo 100,000? Itatoka wapi? Haitoanguka kutoka mbinguni, sivyo? Kwa sababu hiyo ndo kiwango cha mbegu yako ambacho umekikubaliana nacho. Kwamba mimi naweka 1000, next week unakuja na 1000. Mimi niko hapa nimesimama madhabahuni mwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ndio 1000 ilivyopangwa in your life. Kanuni ya roho imekubaliana na system uliyoweka. Inatembea humo. Ajionavyo mtu. Siku moja Mungu atakuja kunipa uwezo mkubwa, nitamjengea Bwana madhabahu. Ulipopata 10,000, kwa nini ukuja ukasema naongezea kwenye kisado cha nini? Cha rangi. You think vitatu, you know where tunapofeli wa Kristo? Tuna ahadi nyingi kwa Mungu. Mungu akaenda kusikia, Mungu nibariki uone. Try me and you see. Jaribu tu. Then Mungu anakubariki. I'm telling you, kitu cha kwanza utachokumbuka, nyumba yangu, gari yangu, yaani utakumbuka kwanza wewe. Rap, kae vizuri kwanza. Alafu sasa ndo naongeza, Bwana nilikupa ahadi. God comes next, but Mungu anataka awe wa kwanza, kipaumbele. So Ibrahim anamtoa mwanae, akamwandaa mtoto wake, akamfunga kamba, meaning he was ready to sacrifice. Nini kikatokea, minister? Mstari wa ngapi huo?
Mstari wa 10.
Anasemaje?
Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanawe.
So the man was ready. Yani alikuwa aulizi, alimpenda Bwana kiasi kwamba mpaka Mungu akaogopa. Kuna kauli inayokuja Mungu akasema now I know.
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshie kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe yake katika kichaka. Basi
Akaangalia
akaangalia nyuma,
ambapo alikuwa ametokea.
na tazama,
Yaani katokea hivi, sio kaja hivi. Alafu eti akaangalia nyuma akakuta kondoo amenasa. Ibrahim alipita pale pale akaona kondoo. Divine provision kwa Kiswahili nimesema kutegemezwa kiungu inakuja kwa mtu ambaye ana moyo wa kutoa. Cha kwanza kabisa, kanuni mbali ya kuamini, ukiwa mnyimi haviji.
Mungu hapendi watu wachoyo. Mgeukie jirani yako, mwambie nisikilize wewe mtu wa Mungu. Mungu hapendi wachoyo. Watu wengi wanatembea na roho, sio maskini, roho ya umaskini. Kuna tofauti kati ya maskini na roho ya umaskini. Mnanielewa? Kuna vitu vinatokana na roho. Kuna umaskini unatokana na ulimbukeni au ujinga. Kuna umaskini unatokana kwa sababu wewe ni maskini. Destiny yako inasema kwamba wewe ni nani? Mapepo ya maskini yameshainua masikio, wamesha panic. Ngeuke na kama umekasirika kusikia hilo neno, unahitaji deliverance.
Kama umekasirika kusikia unahitaji deliverance.
Na unisikilize, kuna aina tofauti ya umaskini, na roho za umaskini zinatokana na uchoyo. Ukiwa na roho ya umaskini, roho, a spirit nyuma yako ya umaskini wako, huwezi ukatoa. Kwa sababu the moment unataka kutoa inakwambia wewe, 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 wewe. Oko chonde. Piga kibao. Twaje twaje. How is it possible that unatoa toa hela? The spirit will itainuka ndani, utafikiri unataka kufa. Hiyo hapo unataka kutoa 1000 tu. Mwana Mungu unaweza ukatoa hiyo 1000 lakini hautolala usiku. Yaani kuna kengele zinapiga ile 1000 si ningenunua hata mkate ile. Jamani 1000. Yaani eti nimetoa 1000. Yaani mimi nimekuwa tajiri kiasi kwamba nampa mtu 1000 bure. My friend, you have a spirit. There is a demon ndani yako anahitaji deliverance. Lakini mtu ambaye ni mcha Bwana anakwambia pale, nao nimeamini. Eti wakati Ibrahim anataka kumtoa Isaka, Mungu ndo anasema sasa hivi nimeamini wewe ni unamcha Bwana. Mungu siku zote ulikuwa uamini Ibrahim ni mtu wako. Ila the day anatoa cha thamani, Mungu akasemaje? Nimeamini. Malaika Bwana akasemaje? Hebu nisomee that part. Kuna mtu hajasikia?
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa.
Ndio.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
Iwapo hukunizuilia kitu chako cha thamani, now I believe kwamba you are a man of God. Wewe unamcha Mungu, unampenda, you love God, you obey God, you are a true man of God. Kwenye kutoa, Mungu akasema wewe kweli mzee, wewe you are a man of, wewe ni wa kwangu, wewe unanipenda. Kwenye kufanya nini? Sio kwenye prayer. Ibrahim, unajua maombi mangapi Ibrahim amefanya duniani tangia amezaliwa mpaka muda ule? Ila hamna sehemu ambapo Mungu akasema nao ninajua wewe unamcha Mungu. That day alikuwa anatoa kitu ambacho Mungu akaangalia akasema katika Angels of God Ministries hakuna ambaye ametoa like this one. And Mungu yani hiyo automatically inakupa verification you are, wewe ni wa Mungu. Whether una madhambi 10,000 wala 90, anasema wewe mcha Mungu. Mungu sijasali lakini sijanena kwa lugha, sijafunga, nimekuwaje mtu wako? The actions speak louder than words. Matendo yana nguvu kuliko maneno. You can talk. Unaweza ukamwambia Mungu nakupenda, Elohim, ukaimba na mimi tukagaragara. Ona Mungu, God, hivyo havimove. But pale ambapo unasema sasa baada ya maombi yangu haya nataka sasa nifanye kitu. Baada ya nini? Maombi yako ya masaa 10,000, masaa 100, masaa 60, siku 90 za mfungo. Baada ya hapo Mungu ndo anaangalia nini kinatendeka after. Wewe wakati una focus, nimeomba leo, nimeomba, Mungu anaangalia ukishaomba sasa nini kinafanyika mtoto wangu baada ya maombi yako, kupusha hayo maombi. Hapo ndo Wakristo hatufanyage chochote, tunavisubiria vije. Biblia inakwambia akaambiwa kwamba wewe nimeamini leo unamcha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hukunizuilia kilicho cha thamani. You are willing to give. Sio kwamba unavyo vingi. Ibrahim alikuwa na mtoto huyo, Ishmael alikuwa ashaondokaga za siku nyingi. Ukienda kuangalia kwenye Biblia na mama yake alikuwa na huyo tu Isaac. Mgeukie jirani yako mwambie utoaji sio kuwa na vitu vingi. Tena utoaji wa kweli ni iko kimoja ulicho nacho.
Tutoe. Hallelujah. Sisi tunataka divine provision. Ndio hii hapa. Mnahitaji kutendewa kiungu. Mafanikio ya kiungu, kutenda whatever unaita hivyo, hiyo kiungu hiyo. Afu hivi unafahamu giving, utoaji ndio unaoshushaga malaika. Kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Kornelio. Biblia inasema alikuwa muombaji na mtoaji sana. So the man was not only praying. Inasema tu alikuwa muombaji, tungesema prayer inashusha malaika. But the Bible says he was a man of prayer and also a giver. Backup yake ilikuwa ya kibabe, ikamshusha malaika. Biblia inasema mpagani akamwona malaika wa Bwana waziwazi mchana saa 9 amekaa kwenye kiti anaangalia, malaika akatokea. Akamwambia sadaka zako na maombi yako yamesikika mbinguni. An angel came. Alafu malaika akamwambia sasa wokovu unakuja nyumbani kwako. So even salvation needs your giving. Ili mtu aokoke inakupasa wewe utoe hapa, sisi tuwe tuna uwezo wa kuwafikia watu kule nje. Ya. Mwana Mungu mwenyewe niwaambie, injili ni bure ila utendaji kazi wa injili sio bure. Mwangalie mtu usoni, mwambie injili ni bure kabisa. Yesu alikufa kwa ajili yako. Okoka mfuate Bwana Yesu. Hiyo tayari ni injili. It is right. But ili injili imfikie mtu wa Morogoro, nahitaji mimi kuwa na uwezo wa kumfikia yule mtu.
Ndio.
Sasa tuna Angels of God Arusha.
Yes.
Ile haijatokea tu.
Ni gharama.
Na ni kwa neema kwa wangapi na watoaji nyumbani mwa Bwana? Hebu wewe mtu wa Mungu, ogopa sana, ogopa, ogopa, ogopa. Kuna sadaka, be careful. Be careful kwanza, hebu relax. Nimeona roho inataka kutoka. Kama nisiulize hilo swali. Sije tukamtenda Bwana jioni ya leo akatugeuke. Mkono, mbona mikono inaanza kuinuka? Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mgeuke jirani akwambia relax.
Ndio.
Usiwe serious sana.
Sio serious sana.
Mungu anapenda drama. Relax. Tunapiga story, mama tunapiga story. Wangapi wanafurahia story za utukufu wa Bwana? So Ibrahim akaambiwa wewe ni mcha Bwana, mcha Mungu, kwa kuwa ukuzuia cha Amani akaonekana mbele za Mungu ana haki. Ndio maana nikwambiaje, maombi pekee utaweza kama muombaji mzuri mwana wa Mungu. Na tena wewe niwaambieni ukweli, waombaji sana ndio wanapigwa sana. Angalia mtu sio, mwambie waombaji sana ndio wana vita sana. Mwambie wewe angalia. Angalia, si wanu, angalia. Wewe aliyeko pembeni yako ni muombaji sana. Ukimwangalia ukimwangalia. Waombaji sana ndio wanapigwa sana, kwa sababu ndio wale ambao wana vita ya kiroho sana. Adui anazuia, ana make sure wewe anakufungia kila kitu, ila mtoaji sana ndio anayebarikiwa sana. Ninakwambia ukweli, anayetoa sana ndio anayebarikiwa sana. Hivi unafahamu kuzuia baraka ya mtu mtoaji ni ngumu kuliko kuzuia baraka ya muombaji? Yaani kumzuia muombaji baraka yake ni rahisi sana. Daniel yupo kwenye Biblia yako anafanya maombi ya siku 21 na mifungo, ila hajatoa sadaka hata mshimo. Malaika, Biblia inasema mkuu wa anga akazuia. Daniel ngapi? 10.
Mungu, kumbuka taifa lako. Kuna maroho akasema, Daniel, you're joking. Daniel, you are a joker. Prophet Daniel, you're joking. Likula anga moja likasema, wewe, let's see. Wazee wakatanda hapo angani. Siku ya kwanza Daniel anaomba. Anadhani inakuja kwa kufunga na kuomba. Akaanza kuomba. Siku ya pili, ya tatu. Biblia inasema hivi, sio Daniel, Gabriel ndo akamuomba Mikael. Meaning angels wakabidi tu waanze kuongea, kwa sababu prayer za Daniel zilifika point haziwezi. Yaani ni hivi, mwana wa Mungu, naombeni niwaambie ukweli, zile siku 21 zingefika hadi leo. Until an angel, malaika mmoja akasema, Daniel, you are praying the wrong prayers. Ila kwa sababu tu unaomba kwa nia njema. Elewa? Unaomba maombi yasiyo sahihi, lakini unaomba kwa nia njema. Naomba nimuite Mikael anisaidie Gabriel. Ila Gabriel angefanya yale maombi na angetoa sadaka, hakuna kiumbe angesimama hapo juu. Narudia tena, hakuna kiumbe ambaye angesimama wapi juu, kwa sababu kila sadaka inayotoka lazima imfikie Bwana. Lakini sio kila maombi yanayofanyika lazima yamfikie nani. Wekea jirani yako mwambie hujamuelewa prophet. Sadaka unazozitoa zote zinamfikia Mungu. Mungu anaziona na anazijibu. Lakini maombi sio yote anayemfikia Mungu.
Maombi sio yote yanamfikia Bwana.
Naomba malizia. Namalizia maombi tunapoondoka na Mungu.
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka.
Ndio.
Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu.
Naomba urudie hapo vizuri mama.
Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Upon the mountain of the Lord it shall be provided. Yehova Yire maana yake nini? Mungu mtegemezi wangu. The Lord my provider. Sio tu mwezi huu, I pray mwaka huu tukatembee kwenye grace, neema, anointing ya Jehovah Jireh, ambapo Mungu anafanya kwa namna ambayo sio ya kawaida. God provides in a supernatural way. Uko tayari kusacrifice kile cha mwisho kabisa, kutoa kile cha mwisho, unaelekea kuishiwa, unajua kabisa ninapotoa I am done. Then Mungu anaachilia mtu from nowhere, anasema kuna milioni 1 hapo. Akaunti ya benki au M-Pesa ndio inapofika kwamba nukta nukta 0.000 zinakaribia pale. Yehova Yire anakuambia mwanangu, kwa sababu ya Jumanne ile ya kwanza ya tarehe 5 ulivyonia moyoni mwako na kuamua kutokuwa mnyimi na mchoyo na kutegemeza. Sasa vitaanza kutokea. Narudia tena, usisahau mkono wako ulishe wengi. Nilikuwa namfundisha mtu mmoja, ilikuwa lini sijui, kama mwezi, kama wiki 3 zilizopita, kwamba kama kuna watu wengi wanakula kupitia wewe, usitegemee uje ukakaukiwa hata siku moja, kwa sababu Mungu hatakufanyia wewe, hata kama wewe ukazingua vipi, kwa sababu tu umeshatengeneza channel za watu wengi. Yaani mtu, yaani wewe kuishi kwake inapita kwako, inabidi wewe by all means Mungu akupe, kwa sababu asipokupa wewe fulani hatoishi. So namna nyingine ya kutajirika duniani, mwana Mungu, ni kanuni simple sana. Tengeneza channel nyingi za watu kuishi na kupitia wewe. Yaani mtu aishi kupitia. But the moment wewe unataka kuwa unaishi kivyako, but ukiwa na familia mbili tatu ziko nyuma yako, kwa nini Mungu asikupe? Utaishije sasa wale?
Hata kama waombi hawajui kuomba, but because riziki inabidi itolewe, ile mkate wetu wa kila siku, na wewe ndio unafanyika mtoaji mikate ya kila siku. So Mungu anakupa wewe, si kama supply, una supply. Shida tunapokwamaga tunachoka kusupply. Ah, huyu naye ashaanza kunichosha bwana. Yaani huyu wewe mtu hujui kwamba kumbe hata kineema ulichonacho kinatokana na hao watu. Somehow somewhere kula kwao na kusema alhamdulillah. Mungu anasema imeisha mwanangu. But wewe ni mchoyo. Kijirani yako mwambie prophet anakemea uchoyo leo.
Prophet anakemea uchoyo leo.
I don't know kama naeleweka.
Amen.
It's not about you. Ni wewe tu na wewe tu na wewe. Mwana Mungu haito. Hiyo divine provision utaisikia kwa watu. But ukiwa mtoaji hautokaukiwa. Mimi prophet narudia tena. Sijawahi kumwona mtoaji aliyokaukiwa.
Amen.
Ila nishawahi kuona mchoyo ambaye amekaukiwa sana tu. Wachoyo wanakaukiwa kila siku. But watoaji hawakaukiwi. Mwezi huu katika neema hii ndogo tuliyokuwa nayo, usivile vyote peke yako. Kama una uwezo, mlipie mtu kodi hata miezi miwili hata tatu, changisha. Afu angalia kama utahangaika na kodi. Kamnunulie mtu mchele, unga, sukari, afu angalia kama wewe utaishiwa chakula nyumbani. Ona vitu vingine vidogo vidogo, ona vitu vingine vidogo vidogo tu. 20,000 tu inaweza kufanya ukaishi tajiri mwaka mzima. 20,000 yako, kwa sababu uligusa kodi, yaani ulijua kodi, ukapiga pale pale, ukambana Mungu kwenye mabano, kwamba kwa sababu ya 20,000 yangu hii fulani alikuwa hajiwezi mwanzo wa mwaka huu, Mungu yaani mwaka mzima unajikuta unatembea na grace ya hatari. Alafu kumbe pole mama, uligusaga moyo wa mtu mmoja mwanzo wa nini? Mwaka. Ndio jirani yako, mwambie kama ufurahii injili, mwambie pole.
Pole.
Alafu sasa uzuri wake Prophet David hajawa kwambia sijui nini. Mimi nakwambiaje? Kamtafuta mtu. Kama unajua kuna ile maprofeta wameshaanza na injili zao za kutoa toa. Mimi sijajiweka mimi, nimekwambiaje? Kamtafuta nani? Kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. For your own benefit, maisha yako mwenyewe. Jionee huruma. Hey! Hiyo kuna vitu vingine haumsaidii mtu. Unapoona Biblia inasema heri anayetoa kuliko anayepokea. Biblia inakwambia kanuni, it is giving you a principle. Kama my friend, blessed is he who gives. Amebarikiwa, ana heri yule anayetoa. Anayetoa yule ndo yuko kwenye nafasi nzuri kuliko anayepokea. Anayefanya nini wana Mungu? Mgeukie jirani yako mwambie kwenye Biblia yako imeandikwa ana heri anayetoa kuliko anayepokea. Nilikuwa nategemea hapo ungemtolea mtu kama 20,000 afu umpe. Watu wanaanza kunena kwa lugha. Si ana heri sasa, pokea hiyo heri sasa, fanya sasa hapo sasa. Hapo sasa. Mimi hata 500. Umechukua hii, mshika hii. Una heri, nina heri mimi. Uone kama anakataa. Akataa huko. Na wewe ndio unabarikiwa. Ninakuombea katika jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu. Kama vile madhabahu haitokaukiwa, wewe hautokaukiwa katika jina la Yesu. Kama vile taifa letu la Tanzania halitokaukiwa, sisi hatutokaukiwa katika jina la Yesu. Kama vile ghala za Bwana hazitokaukiwa, hazina za Mungu hazitoisha, sisi hatutoishiwa katika jina la Yesu. Mkono wa Elohim ukawa juu yetu katika mwaka huu mzima, mbaraka wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
Kwa jina la Yesu. Popote utapoingia watu wakasema hakika huyu mtu anatembea na Yehova Yire, Jehova Jireh yuko upande wake.
Amen.
Provision, prosperity, mafanikio. Kufanikiwa kwako ndio kufanikiwa kwa ndugu zako. Kufanikiwa kwako ndio kufanikiwa kwa wengi. I pray katika jina la Yesu.
I receive.
May God bless you. Mungu akakuinua kiasi kwamba mpaka mimi na wengine wote tukajua umeinuliwa.
Amen.
Mwaka huu I declare a decree.
I receive.
Kama vile Mungu alivyoguswa na moyo wa Ibrahim, may God touch your heart. Kalabuskadilianta Megelebasudia ado, Mungu akaguswa na kutoa kwako. Chochote utachotoa ndani ya mwezi wa kwanza ukawa mbegu ya mwaka mzima katika jina la Yesu. Narudia tena, hujanielewa. Anything utachotoa kwenye mwezi huu. Narudia tena, hata shilingi 50 yako utayotoa ikasimame mbele za Mungu mwaka mzima. Kila mbegu, kila sadaka, kila matoleo, kila fungu la kumi, everything you shall give, I declare and I decree. 2021 tunatembea kwenye neema ya matendo yasiyoeleweka. Jinsi Ibrahim hakuelewa kondoo ametokeaje pale, ndivyo itakavyokuwa kwako pia katika jina la Yesu.
I receive it in the name of Jesus.
Tutapokuwa tunaelekea kuishiwa, Mungu atatutegemeza tena katika jina la Yesu.
I receive it in the name of Jesus.
Umebarikiwa wewe ambaye sio mchoyo katika jina la Yesu.
I receive it in the name of Jesus.
Umebarikiwa wewe ambaye uko radhi kuwasaidia wengine katika jina la Yesu.
I receive it in the name of Jesus.
Wewe ambaye uko tayari kusimama pamoja na huduma katika jina la Yesu.
I receive it in the name of Jesus.
Umebarikiwa wewe ambaye hujionea huruma bali unaonea wengine huruma. Umebarikiwa wewe ambaye unatoa kuliko kupokea. Umebarikiwa wewe. Mwaka huu ninamwomba Mungu. Actually this year I don't want to pray a lot. Nilikwambia nataka nimwabudu Mungu zaidi. Kwa sababu I came to realize a lot of prayer does maombi mengi haimaanishi unaye Mungu. Kanuni ukizishika ndio unatembea na Mungu. Principles. Biblia inasema shika maneno ya kitabu hiki. Kuna kitu kama hiko. Yoshua yasije akatoka wapi? Maneno ya Torati, sio? Shika. Nini? Elewa kilichoandikwa alafu kitendee kazi. The Bible inatupa principles, ni kanuni nzuri nyingi rahisi za kufanikiwa kwetu, lakini hatuzishiki. Haleluya. Ukiamini nimekwambia, na ukiwa sio mchoyo, mwaka huu utaishi maisha mema. Unajua kwa nini una complain na uchumi wako? Yule anakuambia unajua kwa nini una complain? Kwa sababu hata hela ikiingia hamna mtu anajua una hela. Yaani unajiweka bado vile vile ili watu wasikushtukie. Kijua nina hela hao watanisumbua. Kwa hiyo hata uende kununua kiatu kizuri, utajua una hela. Kwa nini usiwe na roho ya maskini? Ukapendeza. Inatakiwa ukifika sehemu watu wanafurahi, sio watu wananuna. Yaani wewe ukifika sehemu watu wanasema boss, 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 tajiri, kiongozi, mtu mbadi. Si ndio kuna neno hilo? Umefika, yani tulikuwa tunakungoja, yani wewe umeletwa na Mungu. Yaani mtu hujaanza, hujafungua ameshaongea maneno 10,000. Wewe hujaongea chochote, yani mtu anasema yani wewe. Yaani wewe basi tu, sijui kwa nini uko Bongo yani. Yaani wewe ni mzungu kwenye ngozi nyeusi. Bwana Mungu. Jirani yako mwambie kama hujawahi kuitwa mzungu, jichunguze sana. Sio kuna kauli ya mtu mwenye roho safi, mtu wa watu. Ila sasa wewe kipita sio mwangalieni yule. Unaliona yule? Yule hata mia yake sijawahi kuila yule. Mtu yaani hiyo ndio CV yako. Yule Yule mwache. Mlokole ndio mlokole, lakini ulokole mwenyewe sielewi. Yaani wewe una CV fulani ya ajabu. Kwanza umedhulumu watu, ulipi madeni ya watu. Yaani wewe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingawa anakuambia Mungu anakupenda.
Mungu anakupenda sana.
Mwambie usimchukie Bwana.
Usimchukie Bwana.
Bwana nabii wa Bwana.
Bwana nabii wa Bwana.
Naomba tuinue mikono yetu juu tena.